Na tuteye hosile satini bana, moja kwa moja natupeleka hadi katika sehemu ya 184 ya Love and Secret, yani 184 ya mapenzi na siri, na hii ikiwa sauti The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness ni hizo ambazo zinapita mdogo mdogo kwenye screen yako, 0713 098636 au 0621 443 440. Kwa wewe ambaye uko nje ya mipaka ya Tanzania, nje ya mipaka ya Afrika, basi utaondoa hiyo alama sifuri, then utaanza na kodi ya +255, then utazimalizia hizo namba kama jinsi zilivyokuwa. Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina sound good sana. Bila ya kukumalizia zile dakika ambazo nimekuandalia kwenye package ya 184 ya Love and Secret, yani 184 ya mapenzi na siri. Hii ni sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo bado ni bulbul. Okay, Mohabbat Ke Safari inatuunganisha pale pale ambapo tulikuwa tumeishia, ambapo Ali alikuwa anajaribu kuiona nafsi ya mtoto wake, huku akigeuza shingo upande wa pili anamwona Sinan, mtoto wa marehemu Koksal, kaka yake na Sevda. Lakini pia hakuja peke yake, alikuwa amekuja na Uygar Master Plan. Anamwangalia huyu Ali huyu, yani mshenzi kweli, yani kila jambo ninalopanga aliendi kwa sababu yake. Sijui ana nini huyu, sijui ana kizizi gani huyu, sijui alienda wapi kulogea. Ali anageuka upande wa pili kumwangalia mwanae, haioni tena ile nafsi, imeshatoweka, yani haioni tena. Sasa sijui ni kwamba ilikuja kweli ama yalikuwa ni mawazo tu, lakini sisi tuliishuhudia akiwa anamwita baba, akiwa anamwita dad. Basi mwamba akiwa yuko katika dimbwi zito sana la mawazo. Upande wa pili huku timu Duygu wao wana furaha tu, wameshavishana pete za uchumba.
Dedim ki
Unajua, mara ya kwanza nilivyokuona
bende ne eksikse
kuna kitu nilisikia vile kinanivuta hivi kwenye macho yako. Yaani macho yako najua ni uchawi tosha.
neyi arıyor? İşte
Yaani macho yako nikiangalia ni kama ya Selma hivi.
önce o güzel gözlerine vuruldum.
Unajua mara ya kwanza nilikuwa nimeangukia katika penzi lako wa macho tu.
Yok böyle şey.
Amesema macho tu. Amesema unajua macho ni kama vile kioo.
Bir derler ya.
Yaani kama vile ambayo inajaribu kumulika nafsi yako ikoje.
Senin gözlerini gördüm.
Yaani nikiona macho yako huwa naona nafsi yako, naona una nini ndani yako. Hayo ni mbwembwe za bwana Pilot.
İşte gerçek dünyaya döndük.
Aliambia sasa hivi tunarudi katika dunia ya kweli.
Bu bitti, bu güzel an.
Yale matukio mazuri mazuri yote ambayo tulikuwa tumeyafanya tunayaacha.
Diyeceksin.
İşte ben hiç gitmeyeyim.
Aliambia hapana, mimi sitaondoka.
Hep yanında kalayım.
Mimi nitaendelea kubaki na wewe.
Gözlerin benim gökyüzüm olsun.
Hayo macho yako mazuri yatakuwa kama vile ndo anga yangu hivi.
Babanlara ne zaman söyleyeceksin?
Sasa lini utawaambia wazazi wako? Amesema sijui ni lini nitawaambia.
Söyle.
Nitatafuta muda ambao utakuwa sawa, nitaweza kuwaambia kwamba wewe umenichumbia.
Gitmeden vedalaşsak mı?
Mimi natamani tungekuwa tunaishi wote.
Yani
Basi tuagane.
sözlü olarak, usulünce.
Kutokana na taratibu, watu ambao wamechumbiana unajua wanaagana vipi? Mwa, ila na mchumu tu babake huyu anatokea amewafuma.
Ne oldu?
Kimetokea baba?
Sevda'nın babası.
Tumesikia kwamba Mr. Koksal amefariki. Mr. Koksal amekufa.
Ne?
Unasemaje? Amekufa? Ndiyo. Basi taarifa za msiba zinaanza kuzagaa kwamba Mr. Koksal hatunaye tena. Sevda analia, kama mtu analia, Koksal mme wangu, kwa nini umeniacha? Lakini mimi nitabaki na nani? Umeniacha na watoto hawa. Alimzoea mme wake. Moment ambayo anapitia mama yake Sevda huwezi ukaijua kama tu na wewe utakuwa umefiwa pia, kama tu na wewe utakuwa umeondokewa na mtu wako wa karibu, basi unaweza kujua nini ambacho nakisikia. Sinani anakuja, anamwambia dada, niambie basi, niambie kuhusu baba, niambie chochote kile, niambie angalau ziwe habari njema. Lakini kwa ishara hii Sinani naye anashindwa kuzuia machozi yasimtoke. Yugari anaona ni upuuzi wa hali ya juu sana aliofanya. Watoto wanalia wakiwa wanamlilia baba yao. Mr. Yugari naye anahisi kama vile moyo unamuuma kwa kitendo ambacho amekifanya, maana amemuua mtu ambaye hana hatia. Haikuwa lengo lake kumuua Mr. Koksal, lengo lake lilikuwa ni kumuua Bwana Ali, lakini Koksal aliweza kuwa kama vile ngao ya Ali. Ali anarudi nyumbani, shati lake likiwa na damu, damu ya mtu ambaye alimuua mwanae.
Hocam,
Mwalimu Ali, nilikuwa nakusubiria hapa.
burada dediğin de bir şey söyle.
Kama ulivyosema, sijamwambia mtu kitu chochote kile.
İyi yapmışsın Hüdaverdi.
Vizuri Hüdaverdi, nakushukuru sana. Basi Ozlem akiwa ndani yuko na mwanae na mama yake pia.
Ömrüm bu adamı beklemekle geçti.
Huyu mtu sijui yuko wapi.
Var anne. Aynı şey mi?
Mama, nini kwani ambacho nahitaji? Nashindwa kumuelewa kabisa tabia zake.
Anne ne olur başlamayın.
Mama, tafadhali bwana, usianze tena. Huu sio muda wake. Mara Ali alikuwa anaingia pia muda huo. Ilibidi mama akae chini na Ozlem aende kumpokea. Anamwangalia kwenye shati lake, anamuona ana damu. Basi Ali ilibidi afiche, ingawa Ozlem alikuwa tayari ameshaiona hiyo damu. Anamwangalia mwanae Alijan, anamkuta Alijan,
Alican. Oğlum.
mwanangu,
Ben sana küstüm Ali abi.
mimi nimekukasirikia mjomba Ali. Mtoto ananuna huyo. Hizi tabia za kununa nuna atakuwa amechukua kwa mama yake hizi. Za kususa susa, maana alimsusa Ali aliweza kuondoka, na mtoto naye ukimuuzi tu anasusa. Basi Ali baada ya kumwona mwanae amenuna,
Çok bekledi seni.
kwani umechukua muda mrefu hivyo? Hakutaka kumjibu, ilibidi apite aelekee chumbani. Ulikuwa wapi na kuuliza?
Neredeydin sen?
Hakumjibu chochote kile. Basi aliweza kuvua lile shati ambalo lilikuwa na damu, damu ya marehemu Koksal.
Allah'ım.
Alisema, Mwenyezi Mungu, hii inawezekanaje?
Nasıl olur Allah'ım?
Lakini basi akiwa ni mtu ambaye amejawa mawazo kwenye kichwa chake, mara Alijan aliweza kuingia ndani na alienda kukaa pembeni mwa baba yake ambaye yeye anamtambua kama vile mjomba Ali. Alimsogelea karibu zaidi.
Alican.
Alijan, umenikasirikia?
Çünkü Luna Park'a
Kwa nini umenikasirikia? Sema ulisema kwamba utatupia kwenye paki, lakini umeondoka kuweza kurudi tena. Akamwambia kumbe ni hilo tu. Basi alimkiss.
Özür dilerim.
Alimwambia naomba unisamee. Nisamee. Sitorudia tena.
Özür dilerim oğlum.
Naomba unisamee mwanangu. Nisamee sana kijana wangu. Bibi pamoja na Ozlem mama yake Alijan walikuwa wamefika pia. Upande wa pili majonzi pia yanaendelea kwa familia ya Koksal.
Wanalia kweli kweli.
Rahat uyumuştur.
Lazima Mwenyezi Mungu mfanye Koksali wangu apumzike kwa amani.
Hiç anladığı kadar vicdanı rahat yumdu ki.
Amefunga macho yake, hatuwezi kumuona tena. Mama, baba atapumzika kwa amani, naomba uniamini. Sinani analia, Sevda analia, Isheli analia. Yudavadi
Ali böyle susarak
aliambia Ali, hivi utaendelea kukaa kimya hadi lini?
geliyor gidiyorsun. Sonra hastane filan gitmişsin kimseye.
Ulipigiwa simu na kuweza kuondoka, kisha nasikia umeenda hospitalini. Niambie nini ambacho kinaendelea?
Yine neler oluyor Ali, söyler misin?
Nini kinaendelea? Niambie basi.
Özlem bir şey
Ambia Ozlem, sitaki uulize maswali mengi sana.
konuşmanın hiç sırası değil.
Usiniulize maswali mengi, lazima nikuulize. Muda gani ambao nitakuuliza sasa?
2 gün sonra ilik vereceksin. Üzerindeki kan neydi? Apar topar söyleyeceksin.
Ulisema unaenda kwa ajili ya mwanetu. Niambie basi nini ambacho kimetokea huko? Kwa nini hutaki kuniambia?
Peki.
Ambia okay sawa. Amesema nilienda kumtafuta muuaji wa kweli wa mtoto wetu.
Neye gittim?
Hivyo tu. Nishakwambia sasa.
Oldu mu şimdi, tamam mı?
Umelizika sasa. Nimeshakwambia.
Gerçek katilim mi?
Muuaji wa mtoto wetu.
Biri aradı. Süleyman'ın gerçek katilinin kim olduğunu bildiğini söyledi.
Na mtu ampiga simu.
Gittim.
Alisema kwamba anamfahamu muuaji wa Suleiman.
Kim?
Kwa niliamua niende.
Kim söyledi?
Ni nani? Ni nani muuaji wa mwanangu?
Gerçek katili.
Niambie, nani muuaji wa mwanangu?
Söylesene Ali.
Niambie Ali, nani aliyemuua mwanangu?
Bunun katili olmuş.
Nataka kujua ukweli.
Sorma Özlem, tamam mı?
Aliambia huna haja kuuliza Ozlem.
O kız her şeyde ya.
Nahitaji kujua.
Ama ben o gibi gel sormayayım öyle.
Lazima nijue, hapo sababu ni mwanamke. Lakini kumbuka hii ni mwanangu pia.
Hangi kız? Kimden bahsediyorsun sen?
Ina maana gani?
Bir daha verdi söyle.
Kwa hiyo Sevda ndo ambaye anatakiwa ajue sana. Sevda niambia kwamba ulikuwa na Sevda. Yuda pale niambia kwamba ulikuwa na Sevda. Kwa hiyo Sevda anapaswa kujua na mimi sipaswi kujua, si ndio?
Ha?
Kwani msichana anafahamu nini kuhusiana na mtoto wetu? Mbona kuna mambo mengi sana anafahamu.
Yoksa onu söyleyecek.
Niambie. Niambie nani muuaji wa mtoto wetu?
Hayır benim ya.
Kaambia Ozlem. Niambie, kwa nini unataka kuongea lakini?
Bunları bilmene gerek yok.
Alimwambia huna haja ya kujua Ozlem.
Niye?
Kwa nini?
Evlat acısını bir sen.
Kwa hiyo ni wewe tu ambaye unapata maumivu ya kumpoteza mtoto, mimi yaniuswe. Mimi sina maumivu kabisa.
Benim canım nasıl yansın?
Hivi unajua ni maumivu ambayo niliyapitia.
Uyurken bile özlediğim sıra koydum.
Nimemzika mwanangu. Mwanangu amekufa kama vile amelala.
O gün içimde atan Ali Can'ın kalbi nefesin oldu da yaşadım.
Hivi unajua ni jinsi gani niliumia? Ni jinsi gani nahofia maisha ya Aldija?
Geçmedi.
Unajua ni jinsi gani navumilia kuishi bila ya Suleiman?
Sonunda evladım
Mimi inaniuma zaidi kwa sababu mimi ndiye ambaye nilimbeba huyu mtoto miezi 9 tumboni. Najua uchungu wake.
adımı benden koparan kimse bunu ben de bileceğim.
Kwa lazima nimjue ni nani ambaye aliweza kumuua mwanangu.
Ali cevap ver bana diyorum. Süleyman'ın katili yaşıyor mu?
Niambie kama muuaji wa Suleiman bado anaishi, niweze kumfahamu.
Hayır Özlem.
Anambia hapana Ozlem. Aishi. Tayari ameshakufa mtu ambaye alimuua.
Ben çıldıracağım ben.
Mbona shida unazidi kunichanganya wewe?
Diyorum.
Mbona shindwa kuelewa kabisa?
Özlem.
Ozlem, naomba usiniulize tena. Sitaki uniulize na kuomba.
Tamam mı?
Unaponiuliza unazidi kunivuruga zaidi.
Değil mi? Sormayayım.
Ambia okay sawa.
Ali yine gitsin, şeyler yapsın ama Özlem hiçbir şey sormasın.
Wewe hutaki mimi nikuulize. Kwa hiyo mimi sipaswi kufahamu chochote kile, si ndio?
Bak eğer bir şey söylemiyorsan beni değil.
Basi sawa, sikiliza. Kama hutaki kuniambia, hutaweza kumuona tena Aldijan na usahau kama una mtoto.
Özlem.
Ozlem, hivi unajua kitu ambacho nakizungumza?
Farkında mısın?
Unajua unachokisema?
Bana yıllarca göster.
Bado hujalipa kwa kitendo cha kumficha mwanangu kwa miaka yote hii. Alafu unazungumza upuuzi gani tena?
Yapamazsın.
Huwezi kufanya hivyo.
Yaparım.
Amesema nitafanya. Lazima nifanye hivyo.
Asla göremezsin.
Hautaweza kumuona tena.
Senin sırlarını bir evlat daha
Siwezi kwenda kumpoteza mwanangu kwa ajili ya siri zako. Naenda kumchukua saizi na tunaondoka. Hautaweza kumuona tena. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 174 ya Love and Secret. Twende katika sehemu ya 185 kuweza kujua nini ambacho kinaenda kutokea zaidi.